Na mtazamaji, ni tarehe 30 mwezi ni wa tatu mwaka 2016. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwa taarifa za KTN Leo. Jina langu ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Mtazamaji, tumekuandalia taarifa mbalimbali mkiwemo taarifa zinazohusu chuo kikuu cha Garissa baada ya shambulizi. Mtazamaji, tumesalia na siku mbili tu kukamilika kwa mwaka. Mwanahabari wetu wa Garissa ametuandalia taarifa hiyo ambayo itakujia kwa kina katika muda mfupi ambao unafika. Na vile vile katika sehemu ya pili, mtazamaji, tunaangazia maswala ya upotovu wa maadili katika jamii. Vijana siku hizi wamepotoka sana, tukigusia miradi kama vile Project X ambayo vijana wengi wanaenda huko kushiriki katika mihadarati na vile vile katika tendo la watu wazima. Lakini mtazamaji, kabla ya haya yote, basi tuangazie taarifa ambazo tumekuandalia. Maafisa wa huduma kwa wanyamapori KWS wamemuua simba katika sehemu ya Isinya mapema asubuhi ya leo baada ya kutoroka mbuga ya kitaifa ya Nairobi na kuanza kusumbua wenyeji. Kwa mujibu wa naibu mkurugenzi wa KWS Julius Cheptei, maafisa wake walimuua simba huyo kwa bahati mbaya baada ya kumvamia mwendesha pikipiki, jambo ambalo haliendi sambamba na picha ambazo tumezipata. Makna Maswa anaarifu kwa kina.
Hii ndiyo hali ilivyokuwa asubuhi ya leo pale simba huyo alipotoweka katika mbuga ya kitaifa ya Nairobi hadi kuingia katika mtaa wa Isinya na kuzua wasiwasi miongoni mwa wenyeji. Na muda mchache baadaye, maafisa wa ulinzi wa wanyamapori wa KWS walijulishwa na kufika kukabiliana na simba huyo, lakini la kushangaza ni kumuua papo hapo. Hatua hiyo ilitokana na simba huyo kumjeruhi mhudumu wa bodaboda katika sehemu ya Isinya ambaye kwa sasa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Isinya.
Simba ilipoinuka ikataka kutoka, watu wakitoroka, basi simba ikawa anatokea njia hiyo, ndio ikapata mtu mmoja ambaye jina yake anaitwa Evans Mburu Murigi, is aged I think 27 years, akiwa kwenye pikipiki akijaribu, ndio simba ikamgonga kwenye mgongo.
Baadhi ya wenyeji mtaani Isinya walighadhabishwa na hatua iliyochukuliwa na maafisa hao kumuua mnyama simba ambaye anaenziwa siku hizi, hasa baada ya kubainika kwamba katika siku za hivi karibuni idadi ya simba kwenye mbuga imeonekana ikishuka.
Mimi nasikia mbaya sana kwa sababu badala ya hao kudisable mnyama na kurudisha huko kwa park, walipiga na wakaua. Na tena pia kukaa kwa hiyo muda mrefu kutoka asubuhi mpaka saa hizi. They need to up their game.
Kumekuwa na madai ya uchafuzi wa mazingira eneo la South C, ujenzi wa miundo msingi kama reli na makazi kupelekea wanyama kuondoka porini.
Sewage iko nje na mahali ilipata hiyo, kuna mahali pipe ilikuwa imevunjwa sometimes back, na bypass ikawa inatengenezwa ikawa imezuia hiyo sehemu kutotengezwa.
Kwa kawaida binadamu hufurahia kutembelea mbuga za wanyama, na siku za hivi karibuni wanyama nao kuelekea maeneo ya makazi ya binadamu imekuwa chanzo cha hofu na ghadhabu kote nchini. Mark Namaswa, KTN News.
Bila shaka mtazamaji, ni tukio ambalo limewakera wengi na ni matumaini yetu kwamba wakati mwingine maafisa wa KWS watatumia njia mbadala kuweza kukabiliana na kisa kama hicho. Tukiendelea na taarifa zetu, wahudumu wa matatu wametishia kufanya mgomo hapo kesho kufuatia agizo la gavana wa Nairobi Dr. Evans Kidero kwamba vibali vya kuhudumu katikati ya jiji kwa matatu zote vitupiliwe mbali. Wahudumu hao wamesema watafanya maandamano ya amani na kufunga barabara zote za kuingia jijini hadi pale gavana Kidero atakapoketi na wasimamizi wa wahudumu wa matatu kuja na mikakati mipya. Nicholas Wambua ana taarifa hiyo.
Askari wa baraza la jiji la Nairobi walilazimika kujitosa jijini kuondoa wahudumu wa matatu ambao bado walikuwa wanaendesha huduma zao kama kawaida. Licha ya gavana wa Nairobi Dr. Evans Kidero kutupilia mbali vibali vya kuegesha matatu kutokana na madai ya wanabiashara kwamba magari haya yanaziba milango ya biashara. Lakini hatua hii ya kaunti ya Nairobi kuwafurusha wahudumu wa matatu ikapingwa vikali na kuwalazimisha maafisa wa polisi kufyatua vitoa machozi na kuwatawanya wahudumu waliokuwa wameanza maandamano.
Ile pesa tunalipa per year Ni pesa mingi sana kuliko hata hii nyumba iko hapa.
Tukitoka hapa sisi watu ya Nairobi tutakataa kulipa hiyo makoti ya parking fee. Tuone vale atapata pesa. Tunajua mipango yake ni auze hizi stage tena.
Unatumia matatu kuja jijini huenda ukalazimika kutafuta njia mbadala, kwani tayari wahudumu hao wametangaza kufanya maandamano ya amani kesho, maandamano yatakayopelekea mgomo wa kutoingia jijini.
The big operators, the medium operators, the small operators, all of us consensusly we have agreed there will be no PSV services tomorrow.
Inadaiwa kuwa tatizo hili linasababishwa na maafisa wa kaunti ya Nairobi wanaotoa vibali vya kuegesha magari kiholela, hatua ambayo ilipelekewa na biashara kutishia kutolipa kodi. Wahudumu wa matatu sasa wanamtaka Evans Kidero kuketi na wao kutafuta suluhu kuhusiana na swala zima.
Sio mara ya kwanza kwa wahudumu wa matatu kubanduliwa kati kati ya jiji, lakini kwa sasa wanasema kwamba wamechoka hadi pale Gavana Nairobi Dr. Evans Kidero atakapoketi na wao katika meza moja kupanga mikakati. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, zimesalia siku mbili kwa mwaka kumalizika tangu wanafunzi 147 kuangamizwa kwenye ukatili wa magaidi katika tawi la chuo kikuu cha Moi mjini Garissa. Na leo tunaanza rasmi msururu wa makala maalum kuonyesha ari mpya ya Wakenya kukaidi malengo ya magaidi kutaka kusambaratisha maisha yao. Mwanahabari wetu wa Garissa Hamza Yusuf amerejea chuoni Garissa baada ya kufunguliwa upya kupata msimamo wa wanafunzi ambao walirejea chuoni punde baada ya kufunguliwa upya.
Will people really come back?
Ndilo swali ambalo Wakenya wengi wanajiuliza. Lakini kwa wanafunzi wa chuo hichi, kwao kilichotendeka licha ya kuwa bahati mbaya haitaathiri kuendelea kwa masomo, kwani wanadai kwa kufanya hivyo ni kutangaza ushindi kwa magaidi walioangamiza wenzao.
We had dreams that we were going to complete our course very soon, but whatever happened did not make us give up.
David Karim ni mhadhiri katika chuo hichi na ni miongoni mwa wachache waliopiga moyo konde na kurejea mbali na kumbukumbu za mkasa kumzonga.
Tumekuwa tukiwaza yale yalitokea. Kwanza ukifikiria vile tulipoteza wanafunzi wengi wale tulikuwa tunajua, hasa kama darasa langu nilikuwa na wanafunzi 60, 20 walipotea. So hizo fikra mpaka wa saa hizi tunaendelea kuwaza.
Mabadiliko ya mazingira hususan kuwepo kwa maafisa wa kulinda usalama yanawapa imani ya kutoshambuliwa tena kiholela.
Personally, I'm comfortable. Personally, I'm very, very comfortable as long as we are going to get students, because we need to have a career growth.
Uhai wa chuo hichi unarejea kila kukicha. Tangu mwanzo wa mwaka huu zaidi ya wanafunzi 200 wamejisajili na tayari wameanza masomo.
I don't see the need for me going all the way to Nairobi to register to a university, and yet we have a university here in Garissa. So I'm really encouraged, and in fact, when I heard it in the news that they are opening again, I made sure that I will be here to be among the ones who are registering so that we can learn.
Mbali na hayo, jamii ya hapa ngali inalimbikizia lawama serikali ikisema imepuuza eneo hili. Hassan Sheikh Ali almaarufu Bigman ni mwanzilishi wa chuo hichi ambacho kilianza kama chuo cha walimu miaka ya 90. Hassan anasema tangu wanafunzi kuvamiwa na magaidi, kiongozi wa taifa hajazuru Garissa na kuwapa pole.
I mean, we elected this president. When he was facing the ICC, we elected him. Why did we elect him? We never wanted the president to be humiliated in the courts of the white man. We stood with him, we gave him our votes. Unfortunately, the same president has not visited this college. He has not visited this county. He is a latecomer.
Wanafunzi wengi wanatarajiwa kujiandikisha mwaka huu.
Maandalizi kabambe kuhusu kumbukumbu ya wanafunzi walioangamia chuo cha Moi yamekamilika. Yapo madai ya baadhi ya sherehe hiyo kufanyika kwenye ukumbi wa KICC mjini Nairobi. Waathiri pamoja na wasimamizi wanasema kwamba iwapo hilo litafanyika, bila shaka hawatahudhuria. Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha nitarejea na taarifa zaidi, lakini kwa sasa tupate kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno kutweza. Maana yake ni kudunisha au kudharau. Mfano katika sentensi: mbona wajitweza ilhali wafanya kazi yako vizuri sana? Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Zaidi ya wakazi 1000 wa kijiji cha Maungu, kaunti ndogo ya Voi, wanalilia haki ya ardhi yao wanayodai kuwa shirika la wanyamapori KWS linataka kuwafurusha baada ya kuishi hapo kwa zaidi ya miaka 25. Wakazi hao sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Taita Taveta na serikali kuu kuingilia kati na kutetea haki yao. Mashirima Kapombe anaarifu.
Wakazi wa kijiji cha Maungu, kaunti ndogo ya Voi, waliandamana kulilia haki ya ardhi wanayodai kumiliki kwa zaidi ya miaka 25 huku wakiendeleza shughuli zao za kila siku sehemu hiyo.
Baada ya kulima mwaka moja mbili, waanza kuujenga. Hatukujenga usiku, sisi tumejenga mchana. KWS yuko hapa, Makubao yuko hapa, akituletea mapilipili akisema pandeni, ndovu pahali kwa pilipili hawezi kuingia. Baada ya maka hiyo yote, maka 18 saa hizi ndio ninaambiwa iko kwa KWS. Mimi nashangaa.
Wenyewe wanasema maafisa wa KWS wamekuwa wakiwanyanyasa licha ya kuwa na uhusiano mzuri tokea awali.
Huyu unaitwa Wambua, mara anatuletea barua, mara anatutisha kwa maaskari, mara anasema talete matinga. Tunataka kwanza hata iwe serikali ya kaunti, iwe serikali kuu, kama tuna bunge, kama tuna county rep, kama tuko na chief, tunataka wajue haki yetu.
Na mtazamaji, wasomi na wataalam wa masuala ya elimu wamekongamana hii leo jijini Nairobi kwenye mkutano maalum wa kufanyia mabadiliko mtaala wa elimu humu nchini. Naibu wa Rais William Ruto alifungua kongamano hilo ambalo limewaleta pamoja wadau wa elimu kutoka humu nchini na kwingineko barani Afrika. Miongoni mwa wajumbe waliohutubia mkutano huo katika ukumbi wa KICC ni raia wa Zimbabwe Daktari Nzingai Mutumbuka, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha maendeleo ya elimu barani Afrika, ambaye alisema tatizo si mfumo wa 844 bali yale yanayofundishwa kwenye mtaala huo. Naibu Rais alisema kwamba muda umefika kwa kuwapa watoto elimu bora na wala si bora elimu, akisisitiza kwamba mfumo uliopo sasa hawapi fursa watoto walio na talanta nyinginezo nje ya shughuli za darasani.
This conversation is very important because it's about our present, it's about our children, it's about our future.
Your Excellency, I need to clarify to everyone that we are actually engaged in a curriculum reform, not review.
Unfortunately, in Africa, a lot of effort has been made on creating the framework of the curriculum, but implementation has been very weak in many cases. Secondly, as the Honorable Deputy President or Vice President said, very often the space between one curriculum reform and another one is often too long. For example, the last one in Kenya was in the 80s. And now we are almost 30 years and we are moving into another one. I think that's late.
I would like to present to you the National Curriculum Policy Framework that is guiding and will continue to guide curriculum reforms.
Karibu mtazamaji kwa taarifa za michezo. Sheria ya Kenya ya kupigana na dawa za kusisimua misuli iliyoidhinishwa na shirika la kupigana na dawa za kusisimua misuli duniani WADA hatimaye imefika bungeni huku muda ukiendelea kuyoyoma. Muda uliotolewa ni hadi tarehe 5 mwezi Aprili kwa Kenya kuwa na sheria za kupigana na dawa zilizopigwa marufuku michezoni. Bunge inachukua muda wa mapumziko kwa juma moja kabla ya kujadili sheria hii.
Of the United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization Convention Against Doping in Sport, the regulation of sporting activities free from the use of prohibited substances and methods in order to protect the health of athletes, the establishment and management of the Anti-Doping Agency, and to provide for the agency's powers, functions, and management, and for connected purposes.
Na mtazamaji, tutakomea hapo kwa awamu ya kwanza ya taarifa zetu za KTN Leo. Upande wa pili wa studio, mtazamaji, naona wageni wangu washawasili, akiwa ni Vincent Shimoli akiwa mwenyekiti wa bodi ya kutoa leseni ya uuzaji wa vileo, na vile vile wakili Ben Kithi ambaye ni wakili na vile vile mchanganuzi wa masuala ya sheria. Tutakuwa tunazungumzia upotovu wa maadili hasa miongoni mwa vijana. Mtazamaji, waweza kutuma mchango wako, waweza kushiriki katika majadiliano haya kupitia nambari 22155. Jina langu ni Mary Kilobi.